Hey, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi jina langu ni Anko Jina na ripoti kutokea kijiji cha Nzaza, kata ni Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na mimi nimekuja hapa lengo niweze kupiga story na vijana wadogo. Mimi nawaita vijana wadogo, sio watoto wala sio vijana wale wakubwa ambao tayari wameshaanza kuingia kwenye majukumu. Zaidi wako bado mashuleni. Nataka kujua wao wanasoma lakini ndoto zao ni zipi? Niko na bwana mdogo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Jina nani?
Naitwa Eric Colonel Gaspar.
Gaspari.
Ndio.
Bwana, hilo jina ni maarufu sana huku Nzaza.
Ndio, ni maarufu sana.
Sana. Kwa hiyo na wewe tunatarajia uwe maarufu.
Ndio, natarajia niwe yani
Jina kubwa. Brand. Mimi nimekuja huku. Mimi ni kipenzi cha vijana kama nyinyi. Vijana wadogo, vijana wakubwa. Mimi nawapenda kwa sababu sisi ndo tuko kwenye harakati zile sasa za kuingia kwenye kulijenga taifa la Tanzania. Wewe kama kijana unasoma
Nasoma Kabanga Sekondari cha tatu.
shule gani? Kidato cha ngapi? Umechukua mchepuo gani? Sayansi au sanaa au biashara?
Mimi nimechukua sayansi na ukulima.
Sayansi. Sayansi na kilimo.
Ndio.
Okay, Kabanga Sekondari kuna mchepuo wa sayansi na kilimo. Wewe ndoto yako ni ipi katika maisha yako, kwamba baadaye ukishakuwa mkubwa, umetoka kwenye kuwa kijana mdogo kijana mkubwa sasa, ndoto yako ni ipi?
Mimi ndoto yangu natamani nije kuwa profesa.
Profesa.
Ndio.
Profesa wa mambo gani?
Ya ukulima, yani kusimamia vitu mbalimbali kama vile ukulima, kusimamia yani vitu vya sayansi, niwe dokta.
Yes. Unataka kuwa daktari na profesa. Sasa ni mikakati gani ambayo unaifanya ili kuhakikisha pengine sasa unaifikia ndoto yako?
Yani mimi mikakati yangu nasoma kwa bidii ili nije nifikie ndoto yangu.
Kusoma kwa bidii ili uwe profesa.
Ndio. Na kujishughulisha na vitu mbalimbali kama vile kulima.
Kwa kulima pia unaweza.
Ndio.
Kagera ni mkoa ambao unasifiwa kwa kutoa maprofesa. Pengine hiki ndo kimekuvutia wewe uwe profesa au ni passion yako ambayo iko ndani yako?
Mimi yani ni kwa sababu yani roho yangu yani inanisunta sana niwe kama profesa. Ndio maana na mimi nataka niwe profesa. Yani kama vikinishinda hivyo natamani niwe mchezaji kama kina Samatta. Ndio.
Kwa kipaji cha kucheza pia unacho.
Ndio, na kipaji cha kucheza ninacho, ila nikijishughulisha, yani tukipata kama mpira hapa tunakuwa tunajiburudisha. Ndio.
Na pengine ndoto yako ushai kui present mbele ya wazazi, na kama ulishai kufanya hivyo walilipokeaje?
Wazazi na wenyewe walisema tutakusaidia katika ndoto yako. Watanisaidia ili na mimi niweze kumove vitu ambavyo yani na mimi waliniambia niwe najitahidi kusoma kwa bidii.
Ili wapate moyo pia wa kukusaidia.
Ndio.
Una kipi cha kuzungumza na vijana wadogo kama wewe ambao wanapatikana katika taifa la Tanzania katika kuelekea kulijenga taifa la Tanzania?
Na washauri wasiwe mashoga shoga. Yani wasiwe wanajishika kama vile yani wahangaike hata kama wakifeli kwenye mtihani, wasiwe kama kuna darasa la kurudia wao wanarudia. Kama wakifanya kazi wakaona wameshindwa, wao wanajitahidi kuongezea, yani wasikate tamaa.
Kuna kauli ambayo umeongea hapa kuhusu ushoga, na wewe unakwenda kuwa profesa. Utahakikishaje unapambana na swala la ushoga ili lisiwe linatokea au linafanyika nchini Tanzania?
Swala la ushoga yani itakuwa na move sana yani kwa vijana wadogo wadogo ili wasiwe wanaingiliana kwa watu mbalimbali, yani kama uko kwenye biashara zako alafu wenyewe wanakuja wanakuchamba wanakufanyaje, yani mimi ndo nitakapo move hapo ambapo wasiwe wanachambana. Kama wewe vimekushinda wewe unaachana naye.
Kwa hiyo utakuwa una program maalum ya kuwatembelea vijana kuhakikisha kwamba unahamasisha waachane na masuala ya mapenzi ya jinsia moja.
Ndio.
Nashukuru sana, malizia kwa majina yako afu niongee na kijana mwingine, kijana mdogo.
Naitwa Eric Colonel Gaspar.
Okay, nimpate kijana mwingine mdogo ambaye amechangamka changamka. Chap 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 chap. Wewe njoo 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 njoo. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Ndio.
Jina nani?
Abasi Amdi.
Okay, wewe Abbas, si ndio? Unasoma shule gani?
Ndio. Nzaza.
Shule ya msingi Nzaza.
Ndio.
Pengine wewe ndoto yako ni ipi? Kwa sababu mimi nakuita kijana mdogo ambaye unaelekea kuwa kijana mkubwa na vijana wakubwa na tunaamini wanalijenga taifa la Tanzania. Ndoto yako ni ipi?
Kwa mwalimu.
Mwalimu wa masomo gani?
Ndio. Masomo yote.
Masomo yote.
Ndio.
Bwana, yani wanaita multipurpose.
Ndio.
Popote unafaa, popote unafit.
Ndio. Ndio.
Ni mikakati gani ambayo unaifanya ili kuhakikisha kwamba pengine unafikia hizo ndoto zako?
Mimi nakuwa nasoma kwa bidii nikiwa shule, nakaa darasani nasoma, afu ndo nasubiria mwalimu akija, afu ndo nakuja naelewa.
Na wazazi sasa, ulishawahi kuambia labda ndoto yako ni ipi?
Hapana.
Ndoto yako ni ipi? Na kuuliza mimi sasa, kama wao hawajawahi kukuuliza.
Kwa mwalimu.
Kuwa mwalimu kama ulivyojibu mwanzo. Mimi nimekuuliza mara ya pili kimakusudi nikiamini kwamba utabadilisha. Bado umesema mwalimu. Na pengine kwa nini usiwaambie mapema ili wajue kabisa kwamba kijana wetu anakwenda kuwa mwalimu?
Mimi mzazi hayuko huku.
Yuko wapi?
Yuko Benako.
Yuko Benako. Na pengine unadhani support ya mzazi itakufanya uweze kutimiza ndoto yako?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa ajili.
Anakuwezesha, si ndio?
Ndio.
Ukiwa na mahitaji yote ya kishule anakuwezesha.
Ndio.
Na hakukatazi kwamba mimi nataka ukimaliza la saba ukae nyumbani.
Hapana.
Hebu mpongeze kwanza mzazi kule kule aliko. Najua atatazama kipindi.
Ndio.
Mpongeze, mpongeze hapa hapa kupitia Simamia TV.
Hongera mzazi.
Hongera mzazi. Malizia kwa majina.
Mimi naitwa Abbas Amri.
Basi Amri. Nikushukuru sana. Nipate kijana mwingine, kijana mdogo. Njoo bwana mdogo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Sema poa sana.
Poa.
Unaitwa nani?
Isaac Samuel.
Isaac Samuel. Jina kubwa hilo.
Ndio.
Jina maarufu huku Nzaza.
Ndio.
Wewe kama wewe unasoma. Sijui unasoma la ngapi, ili utaniambia. Niambie unasoma shule gani na darasa la ngapi. Lakini hapo hapo uunganishe ndoto yako ni ipi. Nataka nijue kama uko bright kweli kichwani. Ndio maana nikakuuliza maswali matatu na uyajibu kwa wakati mmoja.
Mimi nasomea shule ya msingi Nzaza na nasoma darasa la 6. Mimi ndoto yangu ni kuwa mwanajeshi.
Ndoto yako kuwa soja. Hebu piga saluti kwanza nione. Uko makini sana kijana.
Ndio.
Okay. Simamia TV tumekuja hapa kujua ndoto zenu, na wewe umesema ndoto yako ni kuwa soja, mwanajeshi, utulinde usalama wa nchi ili nchi iwe salama. Ni mikakati gani ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba unakuwa mjeshi?
Mimi nasoma kwa bidii na nisome sayansi na teknolojia vizuri, tufikie ndoto zetu
Kusoma sayansi na teknolojia vizuri ili kufikia ndoto. Tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Wewe unaitumiaje teknolojia kwa sasa?
vizuri.
Huu unatumia kwenye simu, kompyuta, wapi?
Tumia kwenye kompyuta.
Kompyuta.
Ndio.
Kwenye kompyuta pia uko vizuri. Cha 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 cha.
Ndio.
Bwana, mimi ni sijui nikupigie makofi, sijui nikupe hongera, lakini hebu zungumza na vijana wenzako. Wewe umesema uko darasa la 6, lakini kuna vijana wadogo wenzako kama wewe ambao pengine wanatamani kuwa mwanajeshi kama wewe, wanatamani kuwa kama mwalimu kama wengine waliopita na ndoto zingine zingine zingine. Hebu ongea nao.
Rafiki zangu wasome kwa bidii, wafikie ndoto zao na wamuombe Mungu.
Wasisahau kumwomba Mungu.
Ndio.
Sasa wewe ni mwanajeshi. Kama mwanajeshi wa kulinda usalama wa nchi, umejipangaje kuhakikisha kwamba unapambana dhidi ya mapenzi ya jinsia moja au ushoga?
Ushoga sio mzuri. Waepuke ushoga wa kuchambana na kuwa maraya maraya hivyo.
Okay. Kama wewe unafanya mapenzi ya jinsia moja, mjeshi hapa amesema, ila sio mjeshi kikofia, sio mjeshi kikofia. Unajua kuna watu wanavaa vikofia afu wanajiita wanajeshi, kumbe mazoezi hamna. Hebu nipigie push up kama 2 3 hapo, chap chap. Namna hiyo, moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo. Tatu tu.
Nilijua utaongeza hata. Okay, push up ametuonyesha kwamba anafaa kuwa mjeshi kwa push up tatu chap chap hapa. Malizana majina yako afu mimi nifunge zangu kipindi haraka haraka.
Kwa majina naitwa Isaac Samuel.
Isaac Samuel.
Ndio.
Huku Nzaza niwahi kusikia mtu anaitwa Samuel Sendula. Ni ndugu yako?
Hapana.
Sio ndugu yako.
Ndio.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, tunamaliza hivyo na tulikuwa kipande cha kijiji cha Nzaza. Nzaza, kata ni Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Nilikuwa nazungumza na vijana wadogo. Mimi nawaita vijana wadogo. Kwangu mimi sio watoto kwa sababu kesho kesho kutwa tutawaona hao ndio wajenga taifa, ndio walimu, ndio wanajeshi, ndio waandishi wa habari, ndio wacheza mpira na ndo maprofesa kama ambavyo umesikia katika kipindi hiki. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali, na nilikuwa na Mwafrika, lakini mimi ni Anko G, kipenzi cha vijana wadogo kama hao.